Nyingine tena ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 tunakutana hapa hapa kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV ambayo inakujia kila siku kuweza kufahamisha mambo tofauti tofauti ambayo amekuwa akiendelea kutokea katika jiji letu la Tanga. Na leo hapa nilipo nipo katika maeneo ya Uhuru Park ambayo ni mojawapo ya bustani ambayo inasimamiwa na halmashauri ya jiji la Tanga. Pia watu kazi wengi wa jiji la Tanga wamekuwa wakija kupumzika katika maeneo haya, kuja kufanya vitu tofauti tofauti. Utapita katika maeneo haya, maana hii bustani ina historia kubwa pia, unaweza kuifahamu historia hiyo, lakini pia maeneo haya kulikuwa na kijiji kimoja ambacho kinafika kama kijiji cha miaka 21. Pia kuja kuifahamu pia historia yake ipoje na baadhi ya watu ambao wapo katika maeneo haya. Mimi ni Chris Kion, lakini nyuma ya kamera yupo Shabani akishirikiana na Vic, lakini ambaye amesababisha swala hili lote kwenda vizuri Nelson Mandela ambaye ameweza kusimamia vizuri. Lakini kwa jinsi ambavyo unaona nimeweza kupambaika kwa siku ya leo tena ni kutokea Mwacha Classic Wear na ambaye ameweza kusababisha nimeweza kupambaika vizuri. Leo tuweze kufahamu ambapo yapo katika maeneo haya. Niko katika mtaa wa Chumbageni, lakini tupo katika bustani ya Uhuru Park kuweza kufahamu mengi zaidi ambapo katika eneo hili. Tuko katika eneo hili la Uhuru Park ambapo kama nimekuambia, na hapa nyuma yangu niliposimama nipo katika eneo la mnara ambao uliwekwa ikiwa ni kutimiza ni kumbukumbu ya miaka 10 ya halmashauri ya manispaa ya jiji la Tanga, ambapo ilikuwa ni mwaka 1978 mpaka mwaka 1988, ni miaka 10 mnara huu umeweza kuwekwa. Kwa hiyo ni mnara ambao pia una historia yake kwa jiji la Tanga zima, tangu ilipokuwa inaitwa manispaa mpaka sasa hivi imekuwa ni jiji la Tanga. Tutaweza kufahamu basi katika maeneo haya wakazi ambao wapo katika maeneo haya, watu mbalimbali ambao wanafanya kazi zao katika eneo hili, tutaweza kuwafahamu. Lakini kwambie tu katika eneo hili ambao nipo, mkono wangu wa kushoto kuna shule moja ya zamani ambayo inafahamika kama Old Tanga, ambao shule hiyo ilisoma viongozi wengi wengi akiwepo rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Lakini pia katika eneo hili kulikuwepo na kijiji mbele yangu kinafahamika kama kijiji cha miaka 21 ya tano. Kipo hapo, lakini sasa hivi ni kama hakipo hivi, lakini tunaweza kufahamu kijiji hicho kilikuwa wakati kipo kilikuwa kina manufaa gani kwa watu ambao wapo katika maeneo haya.
Biashara ni ngumu sana kutokana na huu ugonjwa wa corona, ikizingatia na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo changamoto za biashara ni ngumu sana kwa kweli. Tunatoka tu kwa ajili ya kujikwamua na maisha magumu ya huko mtaani, nyumbani, tusijikalie hivi hivi, lakini kwa kweli biashara ni ngumu sana.
Sasa kuna wale mama wengine ambao sasa hizi wamekaa nyumbani, wamenyoosha tu miguu, wanasubiri kupaka ina, wanasubiri mume alete. Unawaambiaje wanawake hao?
Nawaambia wanawake wenzangu, maisha ni magumu, kwa hiyo inabidi tusaidiane, mume atoke na mke atoke ili tuyakwamue ya maisha magumu. Kwa hiyo tusijikalie tu hivyo, akina mama mwamke, mtoke mfanye kazi. Sasa biashara ndogo ndogo kama hizi, biashara zipo nyingi, changamoto ziko nyingi za biashara kwa kweli, lakini maisha ni magumu sana. Biashara sio lazima uanze na hela nyingi. Mimi nimeanza na shilingi 15,000 tu, mpaka sasa hivi namiliki shilingi 60,000, 70,000 na bado naendelea. Mungu anisaidie kutokana na hili ngumu, lakini siwezi kuacha na natumaini kwa hivi ninavyojitahidi Mungu ataniongezea kipato.
Nataka uweze kutuambia katika kituo chenu hiki cha bodaboda, ya changamoto gani hasa ambazo mnakutana nazo?
Wana changamoto ambayo tunakutana nayo sasa hivi, kwanza wateja wamepungua, lakini pia tunayo changamoto kubwa kwa ajili ya ndugu zetu askari, kwa sababu hali hii ni ngumu, na zaidi zaidi changamoto kwenye kofia mbili, na ukimpa mteja kofia ya pili hataki, asema kuna ugonjwa wa corona, lakini askari anapokukamata haelewi kwamba kuna corona, basi anachong'ang'ania tu kwamba akupe akukamate ili mradi tu ukatoe faini.
Na vipi nyinyi wenyewe hizi kofia mbili hizi ngumu mnazifanyia usafi ili mteja hata anapokuja aweze kujiaminisha?
Kwa kofia zetu tunazifanyia usafi vizuri kabisa, lakini sasa ni kwamba wateja wenyewe ndio wanaokataa kutokana na kujikinga na corona. Sisi tunatumia sanitizer, tunaweka sanitizer, lakini pia tunasafisha kwa maji kila wakati. Lakini sasa kutokana na wenyewe wanavyoona kwamba kila mtu anaivaa, kila mtu anaivaa, yeye haoni kwamba hajiamini yani kutokana na hilo yani.
Kwa kweli hapa bodaboda kwanza ina changamoto sana, na kwa ugonjwa ulioingia sasa hivi hapa inakuwa ni ngumu sana bodaboda. Kwanza kipato hakuna kabisa, na kwa sababu kwa siku unaweza ukabeba ukapata 2000, 3000, 4000, yaani umezidi sana labda 5000, alafu tajiri hapo hapo anataka mpunga, anataka pesa. Sasa hela hamna
Kwa tajiri haelewi anachotaka ni pesa yake.
kabisa.
Na vipi umezungumzia kuhusiana na ugonjwa huu wa corona? Vipi kuhusiana na nyinyi wenyewe kujikinga pamoja na abiria wenu?
Kwa kweli sisi bodaboda mfano ni corona tumejikinga vile inavyotakiwa.
Bodaboda wengi wamekuwa wakihusishwa sana na swala hili la kuibia watu. Vipi kwa nyinyi wenyewe hapa mnachukua tahadhari gani? Abiria akija hapa mnamchunguza mpaka uweze kuondoka naye?
Mfano abiria yani atakapokuja hapa, Asichukue mtu wa njiani, kwa sababu anapoibiwa huku lazima atarudi tena hapa hapa. Kwa hiyo sisi tumewakataa kabisa hata abiria wa namna hiyo, yani mtu akichukuliwa njiani huko wala asije hapa kituoni. Kwa sababu abiria kama anataka pikipiki anafuata kituo hadi kituo. Kwa hiyo endapo atakapoibiwa lazima aende pale kituoni alipochukua pikipiki. Kwa hiyo ni rahisi sana kumtambua mtu.
Tumekutana na dada mwingine hapa katika eneo hili hili la Uhuru Park, anafanya biashara. Tueleze anafanya biashara gani katika eneo hili la Uhuru Park. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unakuita dada nani au mama nani?
Mwajuma.
Dada Mwajuma. Katika eneo hili la Uhuru Park kazi yako kubwa ni ipi?
Kazi zangu kuuza ndizi.
Hebu tuambie biashara yako ya ndizi katika eneo la Uhuru Park, changamoto vipi?
Zipo, zingine za baki, zingine zaisha, ndio hivyo hivyo. Wateja walikuwa wazoee. Mara mtu anaweza akakuita kuambia basi nenda. Kuna changamoto nyingi.
Ushakutana na mteja siku akakuuzi ukasema huyu mteja hata siku nyingine nimuone, hata kama ana hela ameziweka mezani siwezi kumfuata?
Wapo mbona wengi tu, wengine wanakutukana. Ndio hivyo hivyo. Unatakiwa kitu kama hicho ukizoee kwenye biashara.
Katika eneo hili la Uhuru Park tumeweza kukutana na mnara ambao nilikuonyesha pale wakati naanza kipindi. Mnara huu ulikuwepo ni miaka 10 kwa jiji la Tanga kipindi hicho kupewa manispaa, lakini katika eneo hili bustani hii inasemekana kwamba ilikuwepo tangu mwaka 1961, na eneo hili kwamba bustani hii iliweza kuwekwa na Mwingereza ndo ambaye aliweza kufanya kuwa eneo hili. Kwa eneo hili ilikuwa inatumika na Mwingereza sana sana, lakini imeweza kupata baadhi ya dondoo za historia ya sehemu hii kwamba ilikuwa inatumika kama sehemu ya mashindano ya magari kipindi hicho cha Mwingereza, na Waingereza walikuwa wanakuja hapa kuweza kushangilia, na ilikuwa kama sehemu ya hitimisho la mashindano hayo ya magari. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Chris Kiondo, lakini nyuma ya kamera alikuwa Shabani, lakini ambaye amesababisha swala hili kwenda vizuri zaidi ni Nelson Mandela ambaye kufanya kipindi kwenda vizuri zaidi. Lakini shukrani nyingi pia zimwendee Mwasha Classic Wear ambaye anapatikana pale barabara 13 kwa kuweza kufanikisha swala hili la mimi kuweza kupendeza, kuweza kuletea stories zote hizi ambazo zinatokea katika eneo la Tanga. Na hii ndio ilikuwa Thinkers Update ya Thinkers TV.